Moja nzuri sana kama sio umahiri wa Kameni Idrisa golikipa wa Pamba, pengine tungekuwa tunazungumza story nzuri kuhusiana na Moringa, lakini hajacheza vibaya sana. Ni mchezaji ambaye anaonekana ni mpigaji mzuri wa free kick. Kama atakuja kupata shabaha, inawezekana ndio ikawa mipira ambayo inampa credit sana kwenye timu ya Yanga, kwa sababu anaonekana anaitendea haki, lakini bahati mbaya tu ni kwamba hakuna hata mpira mmoja ambao umeshakwenda kwenye kamba, ila kuna mipira ambayo imeleta jitihada, imetufanya tuone jitihada za magolikipa. Moshi pia alifanya hivyo leo, pia tunaona katika mchezo wa Pamba ni mpigaji mzuri kiukweli. Siku akija kupata shabaha vizuri, mimi nataka kuona story gani ambayo itazungumza kuhusiana na yeye, kwa sababu kuna story kuhusiana na yeye ya tofauti na kufunga. Kwa hiyo akifunga inawezekana kuna kitu kipya tukakipata. Upande wa pili wa Moringa pia inawezekana tukaupata.
Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Ni kama endapo Yanga wataendelea kumwamini zaidi katika aina hii ya mipira, tutakuja kusikia hiyo story ambayo natamani uone itakuwa ni ya namna gani, lakini amekuwa akikaa nafasi ambayo unajua kabisa huyu ni mfungaji, huyu ana uchu wa kufunga, yuko ana mawasiliano, anaelewa.
Kabisa, lakini bado kuna shida moja naiona, shida ambayo ilianza kwa Sadi na Barinya mwanzo, wakati mwalimu anawatumia kama central strikers ambao watu wanasimama pale juu. Sasa hivi tunaona Barinya anatokea pembeni, mwalimu kamuingiza pale Moringa, lakini bado partnership yao haijawa vizuri sana baina yake na Sadi. Kuna mipira ambayo Sadi mara nyingi sio mchezaji ambaye anasimama sana pale juu, utamwona ana rotate, anakwenda kulia, anakwenda kushoto. Sasa akipata mipira ile mipira ya mwisho ambayo anataka kuipiga pale kwenye boksi la timu pinzani, unakuta Moringa hayupo katika matukio, ndio maana huwezi kumuona katika matukio mengi. Unakuja kumuona katika matukio ambayo yeye ndo anatakiwa atoe pasi ya mwisho, alafu inakuwa ngumu pia, si umeelewa? Kwa hiyo kama atajua namna nzuri ya kuweza kukaa katika position, inawezekana akawa akaipa faida klabu ya Yanga, kwa sababu bado wachezaji wa Yanga wanaonekana kukaa kwenye position pia imekuwa sio kitu ambacho wanafanikiwa sana.